Kipaumbele kikubwa ni uhalifu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ili Watanzania waweze kuishi kwa amani. Lakini uhalifu utapungua tukipata ushirikiano mzuri na jamii, kwa sababu hao wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni vizuri sana wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu hao wahalifu ni wachache na sisi ni wengi. Kwa hiyo umoja wetu ule ni lazima tutashinda. Lakini niwape tu onyo wahalifu kwamba siku zote uhalifu haulipi. Ung'ang'ania uhalifu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Ni afadhali ufanye kazi ya halali, itakusaidia kuweza kulea familia yako, lakini ukijiingiza kwenye mambo ya uhalifu ya ujanja ujanja haitakusaidia kitu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Kwa hiyo kimsingi ninachozungumzia ushirikiano. Huwezi kupunguza uhalifu au kupambana na uhalifu kama hakuna nidhamu, kama kutakuwa kuna swala la rushwa. Kwa hiyo swala la nidhamu ni lazima tulizingatie sana, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi yake kwa mujibu wa weledi wake, kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Akienda tofauti, ina maana mwisho wa siku anakuwa ndiye mvunja sheria. Sisi ni law enforcers, tunasimamia sheria. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kwanza kutii sheria na kufuata sheria katika kazi zetu.